Ebani, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, subscribe na kucomment na kushare linki. Fiston Kalala Mayele, striker bora Afrika, mwenye uwezo wa kucheza mpira, mwenye uwezo vile vile wa kumiliki na mwenye uwezo wa kupiga chenga na kupiga mashuti ya mbali. Hakuna striker wa kumzidi Fiston Kalala Mayele kwa sasa hapa Afrika. Anayekwenda kuwaka wapi? Pyramid. Tanzania kutokulijua soka waliongea kwamba Mayele hawezi. Mayele anaweza mpira wa Tanzania ambao ndio ligi ndogo, kumbe Mayele anaweza popote pale. Mwamba leo anaipa kiburi Pyramid. Makubwa anayoyafanya kule Pyramid ni tishio na ni balaa, inawafanya klabu ya Aston Villa, vilabu kama vile Al Masry, vilabu kama vile Al Hilal na vingineo Saudi Arabia huko wakiwa wanamhitaji kwa udi na uvumba. Ilifikia hadi Simba kusema kwamba tunamtaka Mayele, lakini je, dau lake unaliweza? Huyu ni Mkongo mwenye kutokea kwenye klabu ya Vita Club ya Kinshasa. Mayele unaweza ukamchukulia kama nani katika mastreka? Huyu Mayele sio kama vile Haaland. Huyu Mayele ni kama vile Mbappe. Huyu Mayele ni kama vile Roberto Firmino. Huyu Mayele ni kama vile King Ronaldo, mfalme. Kwa sababu Mayele anaweza kucheza na watu wawili watatu. Mayele anakimbia, Mayele anaugusa mpira. Kwa hiyo hana mfano. Kwa sasa Mayele ni mchezaji bora miongoni mwa wachezaji tishio hapa Afrika na wenye kuchukua kitita kikubwa. Huyu ni mojawapo ya jeuri, ilikuwa silaha kubwa pale Yanga. Tunakwenda kumfuata Mayele na kwenda kumkagua kiundani. Tunakwenda kutambua kwamba Mayele bado ni bora dhidi ya wachezaji bora. Amefanya makubwa. Ligi ya Tanzania ndio ligi ilikuwa inakwenda kumshusha. Licha ya kuipandisha na kuweka kwenye ubora mkubwa, lakini wao bado walikuwa wakiendelea kuweka vifigiso, kwani Mayele alikuwa akishindanishwa na wachezaji ambao hawako kwenye level ya kumshindanisha na Fiston Kalala Mayele. Vitu vikubwa anavyovifanya vinaendelea kuumiza vichwa vya watu kwamba huyu ni genius. Mayele ni genius, kitu ambacho anaweza kauweka mpira kwa mbali sana. Mtu anacheza, huyu ni kipaji ambacho ni cha kipekee. Watazamaji, ni kwamba kitu ambacho hamkwenda kujua kwamba Fiston Kalala Mayele ni mtu kwa sasa anakisiwa kuwa na miaka 29. Huyu ametoka Yanga, ametoka na ufungaji bora, alikuwa ni mtu wa kwanza kuuza na kuwa maarufu dhidi ya watu wote. Na Diamond walikuwa wakisoma katika mwamba huyu, na alikuwa ameshakuwa na kampuni zaidi ya 24 hapa Tanzania ambazo zenyewe ndizo zilikuwa zinampatia jeuri. Mwamba ana pesa, mwamba ana mpunga. Mo Dewji aliyejaribu kuingilia sakata la Fiston Kalala Mayele, lakini mpunga anaolipwa Mayele analipwa dola 60,000. Wapi? Pyramid, ambako 60,000 ni sawa na milioni 100 zaidi, kitu ambacho Tanzania wao wanaishia milioni 30, milioni 40, huku wakijiona kwamba wanatoa mshahara mkubwa sana. Inazisikia hapa hawaoni. Ina maana mwamba ameshawafunika mara 4. Mshahara wa huyu Mayele kwa mwezi ni Aziz Ki mara 4. Mshahara wa Fiston Kalala Mayele na Kibu Denis naona ni zaidi ya mara 8, aidha mara 10. Mshahara wa Fiston Kalala Mayele na Clatous Chama ni kitu ambacho ni kipengele kikubwa. Anaonesha uwezo, anafunga, anacheza na anaionyesha timu yake kwamba yeye bado ni bora kuliko wale waliotegemewa kuwa bora. Kweli inashangaza na inapendeza sana kwa Wakongo kuendelea kumuona Fiston Kalala Mayele, lakini wana Yanga, wana Simba wanateseka, maana walihitaji zaidi yake. Huyu mwamba hata TP Mazembe angelikuwepo pale, huyu mwamba angeliokoa Mazembe, kwani Mayele Sio mpaka timu iwe na mastreka wazuri sana, yeye mwenyewe tu anacheza nafasi ya ustreka, anacheza kwamba timu mpaka iwe na kiungo kizuri, hamna. Huyu jamaa anaweza kuucheza, anaugusa mpira pale ambapo wewe utegemei, na hii ndiyo kazi ya mchezaji ambaye ni jicho la timu. Fiston Kalala Mayele ndiyo jicho la klabu ya Yanga. Ilikuwa ni jicho klabu ya Yanga, leo ameenda kuwa jicho ndani ya klabu ya Pyramid. Watu waliongea sana wakasema kwamba huyu hawezi, lakini sasa amefanya